Ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea uume ukizama ukeni usifanye makosa haya. Pia kwa ushauri zaidi au kwa kutazama video za staili za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano, tafadhali nicheki, nitumie ujumbe kwa namba ya WhatsApp ya 0713728736 kama utahitaji ushauri na kutazama video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano ili uweze kujinusuru katika na matatizo katika ndoa. Na pia kwa yule ambapo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kunicheck kwa njia ya WhatsApp ili uweze kupata ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Usibaizi katika staili moja moja, yani kila siku ni staili moja, kila siku ni staili moja, itapelekea mtu usiweze kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo kupitia video zetu za staili za mapenzi zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Leo nimekusogezea uume ukizama ukeni usifanye makosa haya. Kuna makosa ambayo wanawake huyafanya pale uume unapokuwa umezama katika uke wao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutega masikio yako na macho yako kusoma vizuri na kuelewa vizuri ni kwamba hautaki kufanya makosa gani pale uume unapokuwa umezama katika uke wako. Jambo la kwanza au kosa la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya ni kwamba kuvaa haraka mara baada ya kumwaga shahawa. Hapa nazungumzia pale baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa, kuna wanawake ambao huwa wanajikuta wanaanza kuvaa haraka baada tu ya mwanaume kumwaga shahawa. Basi tambua ni kosa kubwa sana ambalo unalifanya. Ni vizuri zaidi baada ya mwanaume kumwaga shahawa, basi hautaki kuvaa nguo haraka haraka. Hapana, unakuwa unakosea. Jambo la msingi ni kukaa karibu yake na kuanza kupiga naye stori za hapa na pale, hususan za malengo yenu katika ndoa yenu au za maisha yenu, kwa sababu ndio muda mwafaka wa kuweza kusikilizana. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hautakiwi kuvaa nguo mara baada ya mwanaume kumwaga shahawa. Na pia anaweza kuwa hajatosheka mwanaume ili muweze kurudia pia. Kwa hiyo ukikuta mwanaume tu, yani mwanaume tu amemwaga umevaa, basi itapelekea mwanaume kuwa anajihisi vibaya wakati anatamani kuendelea tena tendo la ndoa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utapelekea ndoa yako kuvunjika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na hiyo sababu ya au na hilo kosa la mara baada ya uume kuingia katika uke wako, baada ya mwanaume kumwaga shahawa, basi hautakiwi kuvaa nguo haraka haraka baada ya kumwaga tu nani shahawa. Na pia kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya mara baada ya uume kuingia katika uke wako ni kwamba kujilaza tu bila kujishughulisha. Kuna baadhi ya wanawake ambao wakishaingiziwa uume tu wanajilaza kifo cha mende, basi hawafanyi kitu kingine. Basi tambua ni kosa kubwa sana, hautakiwi kufanya hivyo, yani kana kwamba ni gogo. Yani mwanaume akikugeuza hivyo ndivyo unaenda, yani wewe ujishughulishi, basi fahamu kabisa unakuwa unaleta picha mbaya kwa huyo mwanaume, na pia ndoa yenu haiwezi kuendelea kudumu pamoja. Kama upo katika mahusiano, mahusiano haiwezi kuendelea kudumu kwa sababu hautaonekana mjuzi katika tendo la ndoa. Kwa hiyo jiepushe sana wakati unapokuwa unafanya mapenzi alafu unaonekana gogo katika kitanda, yani hujishughulishi kitu chochote. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana pale uume unapokuwa umeingia katika uke wako alafu haujishughulishi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa unajishughulisha wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine au kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya ni kwamba kuwa bubu wakati wa kufanya mapenzi. Tufahamu kwamba sauti za kimahaba ni ishara tosha ambayo inaashiria wazi kuwa mwenza wako anafurahia zaidi tendo la ndoa. Lakini unapokuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke wewe unakuwa bubu, basi itapelekea mwanaume kujihisi yuko mpweke. Kwa hiyo ni vema zaidi uume unapokuwa katika uke wako wewe mwanamke, basi jitahidi kutoa sauti za kimahaba, hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vema zaidi kujiepusha na kutotoa sauti za kimahaba pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mumeo. Kwa hiyo unapokuwa bubu, basi mwanaume anaweza kuchepuka ili aweze kupata sauti za kimahaba kwa mtu mwingine. Kwa hiyo jiepushe na kosa hili ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwenza wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Na pia kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya ni kwamba kumsisitiza mwanaume amwage haraka shahawa. Kuna baadhi ya wanawake wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa, unakuta anaanza kumwambia mwanaume amwage haraka ili afanye vitu vingine. Fahamu kabisa unakuwa Unakosea, ni kosa kubwa sana ambalo unaweza kupelekea ukaanza kujuta kwa nini ulifanya hivyo. Kwa hiyo ni vema zaidi kama unashiriki tendo la ndoa hautakiwi kumlazimisha mwanaume kuweza kumwaga haraka shahawa, kwa sababu mwanaume atajitahidi, atafanya staili ambazo zinabana uume ili hali yeye hajatosheka. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kuwa hautakiwi kumlazimisha mwanaume aweze kumwaga haraka shahawa, ili mradi wewe utimize hitaji lako la msingi, alafu umalize uende na shughuli zako. Unakuwa unakosea sana. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo hutakiwi kulifanya wewe mwanamke ambaye upo katika mahusiano ama katika ndoa, kwa sababu inaweza kupelekea hilo kosa ndoa yako ikavunjika ama mahusiano yako yakavunjika. Na pia kosa lingine ambalo hutakiwi kufanya, kushindwa kunogesha penzi. Ubadilishe staili, au ni mtundu kitandani au mpapasi mwanaume, basi fahamu kabisa hilo ni kosa kubwa sana. Hautakiwi kulifanya unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kwa sababu hali hiyo itapelekea mwenzako kuwa anajihisi mpweke wakati anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jiepushe sana na haya makosa ambayo nimeyazungumza, ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwenzako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kama ni mara yako ya kwanza unaweza kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza zaidi na zaidi mahusiano. Na kama utahitaji ushauri zaidi wa mahusiano pamoja na siri za mapenzi, basi utanitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Na kwa yule ambaye yupo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma mbalimbali za ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliyepo katika ndoa ama mahusiano uweze kujifunza utundu wa mapenzi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.